Ni fursa, usiku patakuwa na mambo mengi sana. Tunawaalika Waislamu kwa ujumla, patakuwa na hadhara kali sana. Wasomaji tunao wa kimataifa, mashehe tunao mbalimbali, akiwemo Shekhe Kisisi kutoka Tanga na mashehe wengine mbalimbali ambao ameongozana nao. Kwa hiyo atakayekuwa amekosa hadhara ya mwaka huu, wallahi atajilaumu, atajilaumu mno. Tuna wasomaji ambao kwamba twawaona kwenye mitandao, twawaona kwenye runinga, lakini mwaka wako hadhir. Mojawapo ni Alhabib au Alimu Al-Allama Ustadh Muhammad Mudidi, akiwepo Ahmed Twiga na wasomaji wengine ambao kwamba sijawataja. Kwa hiyo inshallah tunakaribisha Waislamu wote tuhudhurie usiku kwenye maulidi hiyo.
Maulana, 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 Why?
Maulana. Mpelekee mtu.
Dini wabarikale kama maswahaba wabarikale.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli wa sallim.
Akaondolewa la toa, akabukuti wala toa. Akaondolewa la toa, akabukuti wala toa.
Salli ala Taha, salli wa sallim ala Taha,
Ala toa, ala toa, ala
Allahu Allah, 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 Allahu Allah.
Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah
Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Tumane mzuri Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Allahu Allah, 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 Allahu Allahu Allah, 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 Allahu
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji, ikiwa ni mwendelezo wa zafa kubwa inayofanyika hapa katika kijiji hichi cha Itolwa, tunaye walimu hapa atatueleza ni jambo gani. Mwalimu Yasin, karibu sana. Watatueleza wana furaha gani leo hadhara kubwa ya kihistoria kama hii kufanyika katika kijiji cha historia cha Itolwa. Eneo hili linaitwa Wisi, hivyo inshallah atatueleza furaha alionayo katika siku ile. Bismillah, karibu sana.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Kwa majina naitwa Yasini Selemani Ntomola, alhamdulillah ni mkazi wa Itolwa, lakini tunaishi Dar. Alhamdulillah, tumekuja kwenye hadhara yetu kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara yetu ya mwaka huu ni nzuri kwa sababu tumejipanga na tumejiandaa vya kutosha. Tunao wasomaji wa kutosha, tunao wasemaji wa kutosha, tunao wageni wa kutosha, alhamdulillah. Kwa hiyo hadhara yetu ya mwaka huu alhamdulillah ni nzuri mno na inapendeza. Hawa watu unaoona wanacheza wana tamayuni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Na
Una lipi la kuambia sasa Waislamu wa hapa Itolwa, Madodoma, taifa kwa ujumla, una lipi la kuambia?
Nachotaka kuambia kwamba mazazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafanywe, yafanyike na yaendelee kufanyika.
Ndio.
Na mimi ni wasihi tu kwa wale ambao watakuwa wako mbali kidogo na sisi, wanaweza kuingia kwenye channel yetu ya Daarul Arqam Online TV wakaweza kusubscribe na kuweza kutuona live. Alhamdulillah, tukiwa hapa Itolwa kwetu Wisi Zaharau kwa Sheikh Abdul Latif ibn Sheikh Mursal Ali Madodo.
Inshallah. Naam, tunaye mzee hapa, una lipi la kuambia? Na tunakuona una ruwai kubwa kweli kweli.
Hii inamtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mzee wangu, hebu eleza hii ina maana gani? Umebeba kitu kikubwa, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Vipi mzee wangu, una furaha gani kubwa mpaka leo umefanya hivi kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio. Una lipi la kuambia sasa Waislamu?
Mimi nashukuru sana.
Ndio. Allahu Akbar. Una jingine la kuambia Waislamu?
Sina lingine.
Tunashukuru sana. Asante.